Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo ikiwa ni April 6 mwaka wa 2022, Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara inaendelea. Na leo kuna michezo miwili ambayo itachezeka katika viwanja tofauti tofauti. Mchezo wa kwanza ni wa Biashara United dhidi ya Mbeya Kwanza, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Na mchezo wa pili ni wa Azam Football Club na Young Africans, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 2 na dakika 15 za usiku. Hiyo ndio ratiba ya michezo ya leo, lakini katika mchezo ambao unasubiriwa sana na watu wengi ni mchezo wa AZAM FC dhidi ya Young Africans. Mchezo huo ambao utachezwa saa 2 na dakika 15 usiku, wenyewe ni mchezo ambao unaenda kuamua kama Yanga ataweza kupata alama tatu mbele ya Azam, basi atakuwa amejitengenezea nafasi kubwa na nafasi nzuri ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mwaka huu wa 2022. Lakini baada ya kukupa ratiba hiyo, basi kuna vikosi vya timu zote mbili, AZAM FC dhidi ya Young Africans. Naanza kukutajia kikosi cha AZAM FC ambacho kitaanza leo kuikabili Young Africans katika mchezo ambao ni wa 19 katika michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kikosi cha Azam kipo kama ifuatavyo kwa wachezaji ambao wataanza katika mchezo wa leo wa dabi ya Dar es Salaam. Kuna Ahmed Salula, kuna Paul Katema, kuna Edward Manyama, kuna Agrey Morris, kuna Lusajo Mwaikenda, kuna Kenneth Muguna, kuna Charles Zulu, kuna Mudathir Yahya, kuna Rogers Kola, kuna Prince Dube na Ismail Aziz. Hao ndio wachezaji ambao wataanza katika kikosi cha kwanza ambacho watacheza na Young Africans. Lakini kwa wachezaji wa akiba wa AZAM FC katika kikosi ambacho kinaanza siku ya leo, kuna Kigonya, kuna Kangwa, kuna Sebo, kuna Domayo, kuna Kabelege, kuna Tegere, kuna Tep, alafu kuna Lianga, alafu kuna Peter. Na hicho ndicho kikosi cha AZAM FC ambacho kinaenda kukabiliana leo na Young Africans katika mchezo wa 19 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao una jina la Derby ya Dar es Salaam. Sasa baada ya kukusomea kikosi cha Azam Football Club, basi nakuja kukusomea na kikosi cha Young Africans. Katika kikosi cha Young Africans hapa kuna Djigui Diarra, alafu kuna Kibwana Shomari, alafu kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Dickson Job, kuna Juma Shaaban, alafu kuna Bangala, kuna Shua Boy, alafu kuna Chico Ushindi, na kuna Saido Ntibazonkiza, kuna Dennis Nkane na Fisto Kalala Mayele. Hawa ndio wachezaji ambao watakuwepo katika kikosi cha Young Africans siku hii ya leo ambacho kitaanza kwa kukabiliana na AZAM FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ukiwa ni mchezo wa 19 na Young Africans wakiwa na alama 48 katika michezo ambayo tayari wameshacheza michezo 18 ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nini maoni yako juu ya mchezo wa leo kati ya AZAM FC dhidi ya Young Africans ambao unaenda kuchezwa leo pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi? Nani ataweza kuibuka na ushindi na alama tatu katika mchezo huu wa leo? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali.